5 na hadi sasa serikali imeshakusanya milioni 874.77. Kwa hiyo hadi funge mwaka bila shaka uzalishaji utakuwa mkubwa zaidi. Naam, kama tunavyoona madini haya lazima yasafirishwe kwa usalama wa hali ya juu kwenye vyombo maalum vya usafirishaji na lazima iwe chini ya ulinzi unaoeleweka hali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Exim Bank, kama mko tayari kwa ajili ya ile zawadi, tafadhali sogeeni pale meza kuu kwa ajili ya kukabidhi. Ndugu Saniniu Laizer, sogea kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka Exim Bank. Watamkabidhi waziri na mheshimiwa waziri atakukabidhi. Exim Bank. Naam. Ni saa iliyosanifiwa kwa ustadi mkubwa na ina picha ya ndugu Saniniu Laizer akiwa na yale mawe mawili. Exim Bank wamefanya ubunifu huo mkubwa, anamkabidhi mbele ya mheshimiwa waziri. Makofi jamani, makofi mengi mengi. Inamkumbusha tu kwamba ndugu Saniniu, umepata haya mawe, usibweteke. Angalia hii saa, nenda tena mgodini kachimbe mengine. Serikali bado inataka mawe makubwa zaidi ya hiyo, na umeahidi kwamba yanakuja. Asante sana. Picha ya pamoja kwa tabasamu kabisa. Hongera sana na mkoba wa kuwekea hiyo saa. Ukifika nyumbani tundika kwa ukuta. Asante sana. Ya, zoezi litakalofuata ni la picha na nitaomba meza kuu atapiga picha kwa utaratibu ufuatao. Kwanza wataanza wenzetu wa TAMIDA, FEMATA, TAWOMA pamoja na MAREMA. Watapiga picha na meza kuu wale viongozi. Baada ya hapo watendaji wa Wizara ya Madini watapiga picha na meza kuu. Baada ya hapo viongozi wetu wa kamati za ulinzi na usalama, viongozi wetu wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya ya Simanjiro pamoja na mkoa wa Manyara, alafu tutamalizia na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Na mtazamaji wa TBC1, hapa ni Mirerani, kilomita takriban 520 hivi na zaidi kutoka katika jiji la kibiashara.
Kwa hiyo kama nilivyotaja, wale wahusika tafadhali, TAWOMA, FEMATA, TAMIDA na wengine, tunapiga picha hapa mbele ya hili jengo.
Tumeshuhudia hivi punde Tanzania ikihesabu mafanikio makubwa katika sekta ya madini hapa nchini, ambapo mfanyabiashara Saniniu Laizer ameweza kufanikiwa kupata jiwe lingine la tatu lenye ukubwa wa kilo 6.33, ambapo serikali ya Tanzania imelinunua kwa takriban bilioni 4.8 hapa Mirerani, na hii ikifuatia baada ya Tanzania kufanya uwekezaji mkubwa wa kujenga ukuta katika eneo la Mirerani, ukuta wenye urefu wa takriban kilomita 24.5 hivi, ukisimamiwa hapa na vyombo vya ulinzi na usalama na Jeshi la Kujenga Taifa wakiujenga ukuta huu.
Hili zoezi la kusili limeshakamilika, ni swala tu la kuweka kwenye kasha lake. Kwa nitaomba viongozi wajongee pale kwa ajili ya kupiga picha. Viongozi tu tafadhali, meza kuu karibu, eneo lililopangwa kwa ajili ya kupiga picha.
Mara baada ya ukuta huu kujengwa, mafanikio makubwa yanaonekana katika sekta ya madini ya Tanzanite.
Tutasimama nyuma.
Lakini kwanza ni utambulisho katika dunia kujua kwamba Tanzanite inapatikana hapa nchini Tanzania. Na kwa muda mfupi tu hili likiwa ni jiwe la tatu kwa ukubwa kupatikana kutokea hapo. Awali jiwe lilikuwa na rekodi liliuzwa nje ya nchi, lilikuwa na ukubwa takriban kilo 3, na jiwe la kwanza kupatikana lilikuwa na ukubwa wa kilo 9 na nukta za ushe hivi, na lilofuata lilikuwa na kilo takriban 5.
Ndugu Laizer taki pale, naomba
Hili lina kilo 6.33 na kufanya kuwa ni jiwe la pili kwa ukubwa tangu historia ya uchimbaji wa Tanzanite hapa katika mgodi huu ulioko Mirerani katika wilaya ya Simanjiro.
kamati ya maandalizi.
Na umeweza kuona namna ambavyo mahesabu yanaonyesha namna ambavyo mafanikio yanaonekana na hatua kubwa zimepigwa hapa ambapo mafanikio haya sita katika Tanzanite tu.
Itafuatiwa na watendaji wa Wizara ya Madini na Tume.
Mafanikio haya yanaonekana katika sekta nyingine nyingi muhimu ikiwemo pia madini ya dhahabu kule Geita.
Nyuso za furaha kabisa. Picha kama hizi ni za ukumbusho, kwa hiyo lazima.
Takwimu zinaonyesha mafanikio yakiwa makubwa sana, na ni dhamira ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba sasa madini yanawanufaisha.
Asante sana watendaji wizara pamoja na tume.
Awali nilikueleza mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inapiga hatua kubwa muhimu.
Tuanze na watendaji wa Tume ya Madini kwanza, na tunajua tuko wengi.
Sheria na kanuni hivi sasa zimeelekeza rasmi kwamba madini yawanufaisha Watanzania wenyewe, na kwanza zikiweka hesabu kwa wachimbaji wadogo.
Watendaji wa Tume ya Madini,
Saniniu Laizer ni miongoni mwa wachimbaji wadogo, na kama ulikuwa unafikiri ni mkubwa sana, basi takwimu zinaonyesha ni mchimbaji mdogo, lakini matokeo yameanza kuonekana hasa baada ya kujengwa uzio katika eneo la Mirerani lenye urefu wa kilomita takriban 24.5 hapa.
tuache nafasi tupishane vizuri pale kwa ajili ya watendaji wa Tume ya Madini, alafu baada ya hapo watendaji kutoka Wizara ya Madini.
Lakini tumeweza kuona namna ambavyo wachimbaji na vyama vyao wanaweza kuzungumza mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana hapa Tanzania, hesabu zenyewe zikionyesha mafanikio haya ni makubwa mno.
Tuanze Tume ya Madini, alafu Wizara ya Madini, tujumuike pamoja, tutakuwa wengi mno. Balance, balance.
Sheria zinaonyesha kwamba sasa mafanikio haya yawaguse wazalendo ama Watanzania wengine, na imeanzishwa sheria maalum kabisa, kwa lugha ya Kimombo inafahamika kama local content.
Asante.
Dhamira ya sheria hii ni mfanyabiashara mdogo ama yoyote anahusika katika uchimbaji, mchakato wenyewe unaweza usichimbe, lakini uhusike katika kuleta vifaa tofauti tofauti, vyakula pamoja na masuala mengine.
Wizara ya Madini, baki hapo hapo. Mtendaji wa wizara, ofisi ya Mheshimiwa Waziri.
Mnyororo wa thamani wenyewe katika sekta ya madini ni namna gani utamgusa mfanyabiashara mdogo. Hiki ndicho ambacho kinazungumzwa hapa. Hiki ndicho ambacho tafsiri yake inaweza kuonekana hapa Mirerani, kilomita zaidi ya 500 kutoka katika jiji la kibiashara la Dar es Salaam.
Naomba viongozi wa dini tusogee,
Na shughuli imefanyika hapa. Serikali ya Tanzania imenunua jiwe hili la Tanzanite lenye ukubwa wa kilo takriban 6.33 kwa bilioni zaidi ya 4.
viongozi wa dini wasogee. Baada ya hapo, kamati za usalama wilaya na mkoa,
Serikali iliamua kwamba yenyewe sasa ndio itanunua madini haya na utaratibu mwingine utapangwa hapo baadaye kama yatawekewa kwenye makumbusho ili iweze kuwa ni sehemu ya utalii. Hii litajulikana baadaye, lakini kwanza ni jeuri ya Tanzania yenyewe kwamba sasa tunanunua madini, Benki Kuu ya Tanzania ikiwa na dhamana ya kuyahifadhi.
tuwapishe viongozi wa dini.
Na hii leo ndipo umemwona gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florence Makinika Luoga alikuwa hapa kuhakikisha kwamba wananunua na kukabidhi hundi maalum, lakini pia na kulichukua na kwenda kulihifadhi katika eneo linalohusika.
Asante sana. Kamati naona wako bize, bado hawajamaliza kazi.
Lakini awali ya hotuba ya Saniniu Laizer mwenyewe mfanyabiashara amesema kwamba wanaona mafanikio makubwa na wanaona namna ambavyo serikali imeamua kuwekeza katika sekta hii na kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanapatiwa fursa, lakini wachimbaji wadogo wananufaika katika mkakati huu.
Naomba sasa tu viongozi wa dini tuondoke, tupishe kwa ajili ya viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Karibu tujipange.
Alikwenda mbali na kuzungumza kwamba baadaye Tanzania itafanya uchaguzi na akiwaambia wananchi kwamba waweze kutazama viongozi ambao watahakikisha kwamba watawavusha kutoka katika hapa walipo na kupiga mahesabu makubwa katika sekta ya madini hapa nchini Tanzania.
Kamati kwa wilaya na kamati yake hapo alama tafadhali,
Tanzania ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yaliyozawadiwa madini na machache tu yalikuwa yakinufaika.
kabla ya vyombo na mkoa.
Hapo nyuma mifano ilikuwa ikitolewa katika taifa la Botswana ambalo lina watu takriban 2,300,000 hivi, na uchumi wake mkubwa ulikuwa ukitegemea madini, na wenyewe walikuwa na mikataba ambayo ilikuwa ikijitafsiri. Kwa hiyo uchumi wa madini ulibakia katika taifa lao na likaweza kufika kuwa taifa la uchumi kwa haraka zaidi. Miaka ya sasa Tanzania na yenyewe iliamua kujitafsiri na kuhakikisha kwamba sekta hii iweze kuzaa matunda na sekta ya madini iweze kujitafsiri kwa wananchi.
Haya, naona viongozi wakuu wa vyombo na wasaidizi wao kwa ujumla. Kwa hiyo ni picha special sana.
Hali imekwishaonekana. Nenda Geita kuangalia namna matokeo yanavyoonekana, lakini kukumbushe tu serikali ya Tanzania iliongozwa na Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi katika tume na kamati maalum ya kufanya mjadala na makampuni makubwa ya uwekezaji.
Asante sana. Kamati ya usalama mkoa na wilaya, kae kando, alafu waje Mheshimiwa Waziri na vyombo usalama, wakuu wa vyombo na waziri wa fedha.
Lengo ni kugusa mikataba ambayo awali ilitajwa haigusiki, awali ilitajwa haibadilishiki, lakini hivi tunavyozungumza tayari serikali ya Tanzania imefanya mabadiliko haya makubwa kabisa na tafsiri yake imeonekana, mikataba ile imebadilishwa na sasa tija yenyewe katika mikutano inaweza kuonekana.
Mstari wa mbele tu hapo. Asante sana.
Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yalitarajiwa, haya ndio ambayo Watanzania wanahitaji, na haya ndio ambayo Watanzania walihitaji, kwamba sekta ya madini iweze kuzaa matunda makubwa, iweze kujitafsiri, wananchi waweze kuona ni kwa namna gani sekta hii muhimu inaweza ikajitafsiri na kuzaa matunda muhimu.
Watu wa mabenki naona wamechukua roho hapa hapa mabenki. Mheshimiwa Waziri, naomba utulie hapo kwa ajili ya watu wa mabenki, benki ya NMB, CRDB. Hiyo ndio itakuwa picha yetu ya mwisho hapo.
Kwa hiyo hii ndiyo Tanzania ambayo inataraji, na hivi punde tu madini haya yataondoka katika uwanja huu na kupelekwa katika eneo husika na iko chini ya ulinzi maalum kabisa.
Vyombo vya fedha, taasisi za fedha, kuwe nafasi zetu tafadhali, vyombo vya fedha,
Hivi punde tunazungumza na watu wenye dhamana pia hapa, na naambia hivi punde hapa mkuu wa mkoa wa Manyara Joseph Mkirikiti hivi punde tu.
taasisi zote za fedha hapo.
Mheshimiwa Mkirikiti, haya yanafanyika katika mkoa wako ukiwa na muda mchache. Tuliona mnavyotamba kwamba mabadiliko na tafsiri imeonekana. Kwa namna gani upatikanaji wa mawe kama haya ni tafsiri yenyewe ya uchumi, hasa kumgusa mchimbaji mdogo?
Asante sana ndugu wanahabari. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuiona siku hii ya leo. Kimsingi upatikanaji wa mawe haya ni kielelezo cha tafsiri sahihi ya Mheshimiwa Rais alivyokuwa anakusudia kumwondoa mchimbaji mdogo na Mtanzania mdogo kwenda kwenye safari ya umilionea.
Nashukuru, hapa ndio mwisho wa shughuli yetu kwa siku ya leo. Tunawakaribisha tena wakati mwingine kama tutasikia ahadi ya mawe mengine mingi. Asanteni sana, tunawatakia kila la heri, safari njema. Assalamu alaikum.
Na we mwenyewe unashuhudia kabisa kwamba waliopo hapa wengi ni wachimbaji wadogo. Sasa kwa mheshimiwa, kwa ndugu Laizer kupata jiwe hili, maana yake ni reflection halisi kwamba sasa tumeanza kuona matunda ya kile ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anakisisitiza.
Kamida, Semaka, Mrema na viongozi wengine, tafadhali kaeni, tutaendelea ndani. Kwa hiyo kutaneni ndani kama ilivyotangaziwa.
Ni jukumu letu sisi wa viongozi wa mkoa na viongozi wa taasisi ambazo tumepewa jukumu la kulinda mahali hapa kuhakikisha sheria, taratibu na kanuni zinafuatwa.
Asante.
Maana kila mmoja akifuata sheria na taratibu na kanuni, maana yake kila mmoja atafanya kazi kwa uhuru, na uhuru huu ndio utakaotuletea tija kwa kila jambo linalofanyika hapa, kwa wachimbaji wadogo na kwa wadau wengineo. Kwa hivyo kwa kutimiza wajibu kwa kila chombo, maanake tunatimiza na tunatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara na wachimbaji pia kufanya kazi katika hali ya usalama zaidi.
Nashukuru sana, natakia kila la heri.
Asante sana.
Na hapo wapo wafanyabiashara wadogo, habari zenu?
Salama.
Naam, kwa namna gani sasa mnaona tija yenyewe sasa katika sekta ya madini?
Ya, tija ni nzuri kwa kweli, watu wamehamasika sana kwamba sasa hivi Tanzania imekuwa sasa ni nchi ambayo yenye kueleweka hasa sawa madini. Kwa sisi hapa watu wa ukuta au watu wa hapa Mererani tumefaidika sana, lakini bado tuna changamoto kubwa ambayo ipo hiyo, tunaikumbusha serikali walielewe hilo kwamba hapa sisi tumegawanyika katika makundi matatu. Kuna wenye migodi na kuna wafanyakazi ambao sisi wavuja jasho na kuna mabloka. Lakini serikali imewabeba watu wawili kwamba wenye migodi na mabloka, lakini sisi ambao wavuja jasho ambao sisi ndio wafanyakazi.
Na tutazungumza na wewe hivyo ili tuifahamu hiyo.
Yeah.
Ngoja tuzungumze na mwenye dhamana mwenyewe Saniniu Laizer. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Wengi wamekutambua mara baada ya uvumbuzi huu kutokea mawe matatu kutoka katika eneo la mgodi wako. Hebu tuambie historia yako kidogo tu ya uchimbaji wa madini. Ulianza lini na mchakato wenyewe wa Tanzania waweze kufahamu kwa uhalisia zaidi?
Hii ni mwaka wa 10 nachimba madini ya Tanzanite. Na tunachimba kwa mpango mzuri kwa sababu tuna
Ongeza sauti kidogo ili Watanzania waweze
nasema hii ni mwaka wa 10 tukichimba Tanzanite na tunachimba kwa nani mzuri, mpangilio mzuri. Tunayo kwa wataalamu ambao tunaochimba nao wako makini kwenye kazi hiyo, na hizi kazi inataka utaalamu. Kwa hiyo bila utaalamu hautapata madini. Watu wengi sana wameteseka kwa ajili ya kutoamini utaalamu. Sisi tuliamini utaalamu kwamba utaalamu ndio mafanikio ya kila jambo. Kwa hiyo hii mambo ya uchimbaji inataka utaalamu mkubwa sana na watu wawe na uaminifu. Bahati mzuri sisi tuna watu ambayo waaminifu kwenye uchimbaji ambao ni wachimbaji wetu kawaida.
Na kwa namna gani mipango ya serikali hii kuanzisha ukuta na masoko kwa namna gani imewasaidia nyinyi wachimbaji wadogo? Ina tija ambayo mnaiona kwamba sasa mnaona mambo yanakwenda sawa?
Mambo yanaenda sawa kwa sababu kuna ulinzi wa kutosha na pia kuna utaratibu mzuri wa uchimbaji. Kwa hiyo watu sasa hivi waingii kiholela. Kwa hiyo tunachimba kwa furaha kabisa, hatuna shida. Tunapofanya hizo kazi tunafanya kwa furaha kwa sababu huko ulinzi wa kutosha na wako watu kwa ajili ya kazi.
Nini mipango yako ya baadaye baada ya hapo? Katika hotuba yako umeahidi kwamba mtaendelea, mnataraji kwamba mnaweza mkayapata mawe yenye kilo kubwa zaidi ya hapa. Nini linakupa uhakika?
Hiyo na uhakika kwa sababu tunafanya kazi kwa mpangilio mzuri na tunachimba kwa ajili ya watu wako kwa ajili ya mpangilio. Kwa hiyo tuna uhakika wa kufanya hiyo kazi itafanikiwa na mafanikio makubwa. Ndio, asante sana.
Nakushukuru sana. Naam, mtazamaji wa TBC, tunapata fursa hivi sasa ya kuzungumza na bilionea Laizer kwa namna anavyotafsiriwa hivi sasa, na ni miongoni mwa matunda makubwa kabisa ya serikali ya Tanzania kuwekeza katika hapa Mirerani. Mafanikio ni makubwa na mifano kama hiyo inaweza kuonekana hivi sasa ambapo tayari mafanikio yamekwisha onekana. Basi kutoka hapa Mirerani hatuna la zaidi, tuweze kurudisha katika studio zetu zilizoko Mikocheni ambako hii leo tumeshuhudia ambapo jiwe la Tanzanite lenye ukubwa wa kilo 6.33 limeweza kupatikana na kununuliwa na serikali, hii ikitafsiri mafanikio ya serikali ya awamu ya 5. Bila shaka jitihada na macho yanaelekezwa huku zaidi ili maboresho yaweze kutolewa zaidi na kila mwenye kushiriki katika mchakato wenyewe wa thamani ya madini aweze kupata manufaa. Kwa niaba ya jopo zima, mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, nikurudishe Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania.